Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda.
Nilipoanza kuwa waziri wa kilimo nilitulia kidogo. Nilitumia muda mrefu kidogo kuangalia maeneo mbalimbali. Niliapishwa tarehe 9 mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wote ulikuwa ukinisikia. Mwezi wa kwanza karibu wote unisikie. Mwezi wa pili nikaanza ziara kwenye viwanda vya sukari. Nikaona hili nalo ni eneo ambalo kidogo linatushangaza. Tuna wakulima wanalima miwa, wanakosa soko mahali pa kuuza miwa. Tena wengine wakapata soko kupeleka miwa Kenya, wakakatazwa. Wakasema tunapeleka malighafi Kenya, lakini viwanda havinunui miwa. Pale bonde la Kilombero tunateketeza miwa tani 350,000 annually, hakuna mnunuzi. Kiwanda haki expand kwa absorb miwa yote. Zile tani 350,000 ni sawa na tani 35,000 za sukari. Kwa hiyo tunachukua ile miwa imelimwa tunatupa, alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Tunaagiza tani takriban 40,000. Kwa tungeweza tukamaliza sugar gap very quickly kwa kufanya vile. Sasa nilivyokwenda nilikuwa nawaambia wale wenye viwanda, nawakumbusha tu, na nong'ona nong'ona, tunajua mna contract, hivi viwanda vilikuwa vya serikali vimebinafsishwa na mlikuwa na masharti ya kuexpand na kuwekeza. Ali-expand na kuwekeza inavyotakiwa ni TPC pale Moshi peke yake kama inavyotakiwa, wengine hamjafanya. Kasema sasa, unajua bwana, mimi kidogo nitakuwa kichwa maji hapa, pengine nitaanza kuleta kiwanda kingine bonde la Kilombero, na nitakuwa nawasema sema sana hadharani, na ukisema sema sekta binafsi sio jadi nzuri. Sasa nitakuwa nawasema hamfanyi hata yield pale Kilombero ni half of the TPC. Na wenyewe wakaniambia, lakini na wewe waziri, mlikuwa mnaingiza sukari, sasa natumia maneno yao, kiholela, kasababisha sisi tunashindwa kuexpand kwa sababu mliosema predictability of national policy, kwamba nyie mnataka kuendeleza sekta ya sukari nchini, lakini wafanyabiashara wakija wanataka kuingiza sukari, mnawapa vibali, wanaingiza tu, wanaingiza, wanaingiza, wanaingiza. Na sukari nyingine huko nje ni byproduct au iko ina enjoy subsidy, mnaileta hapa, tunashindwa kushindana. Kwa hiyo sisi hatuongezi uzalishaji wa sukari. Kwa hiyo vijana wetu wanatafuta ajira, vijana wanamaliza shule. Mimi ni mbunge mwenzangu, nao utakuwa unajua hakuna simu ambayo tutazipata nyingi kama jamani, mtoto wangu amemaliza shule, amemaliza chuo, hana ajira, mtoto wangu hana ajira, hana ajira. Alafu sisi kwa maneno ya wale wenye viwanda tunaingiza sukari kiholela kuuza humu ndani, alafu viwanda vya sukari vinashindwa kuwekeza, kuexpand. Kwa private sector inatuona sisi tumewasuffocate. Lakini sasa serikali for the last 5 years walisema sawa, mchawi mpe mwanao amlee. Vibali vya sukari tunawapa nyinyi wenye viwanda, mkiagiza zaidi mnaona mnakandamiza nani yenu hapa. Sisi tukisha estimate sugar gap tunawapa nyinyi vibali mlete sukari. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na matokeo yake tumeondoa sugar gap kutoka tani 120,000 na kitu elfu mpaka tani 40,000. Kwa tuna progress. Kwa mimi nimeingia nimekuta sasa wanasema I can stand tall and see far because I'm standing on the shoulders of the giants. Nimekuta initiative nzuri zimefanyika na serikali kabla sijaja waziri wa kilimo. Kwa hiyo najivunia mafanikio ambayo tumefika kupunguza sugar gap kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na wenzangu na serikali kwa ujumla. Mimi kama waziri wa kilimo nitasimamia. Najua pressure kubwa sana tuingize sukari. Anayetaka tuingize sukari kinyume cha sugar gap ni msaliti wa nchi yetu. Anataka sisi tusiwape vijana wetu ajira, miwa ya wakulima isinunuliwe, tulete sukari ili watu wachache wanufaike na hiyo. Haikubaliki. Vibali vya sukari vinapitia kwa waziri wa kilimo, na mimi ndio waziri wa kilimo. Mwakani tutaacha kuimport sukari, viko viwanda vitaanza kuzalisha, na nisingependa kati ya sasa hivi na huko tuanze kuingiza sukari kiholela. Nilisema mwanzoni kwamba tutaambia Sugar Board ndio iagize sukari, Lakini kwa sababu ya uwekezaji sasa umeanza kupanuka. Kagera Sugar nimeambiwa na nitaenda kutembelea, wanaenda vizuri sana. Kilombero wanaweka bilioni 576 kitu kama hicho kuexpand. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mazingira ya serikali yaliyofanyika sasa hivi yameanza kuwahimiza kuwekeza. Na niseme hiki nilichoambiwa, walisema wanamsikiliza Mheshimiwa Rais, wamemsikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya maneno sio yangu. Tumemsikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyoongea. Imetupa confidence, bodi imeamua kuweka bilioni 576 kuexpand na kufanya Kilombero Sugar kuwa probably the largest sugar producing nani hapa Afrika Mashariki. Sasa wanahitaji sisi tuwalinde, kwa sababu tamaa ya kuingiza sukari ni kubwa, kuna pesa humo, ni kama dawa ya kulevya, tamaa kubwa. Wanakuambia waziri, sasa vipi bwana, tupige hela hapa kidogo bwana, kuna nafasi hapa, nipe kibali bwana, tutaongea ongea. Bado tutatoa vibali vya kuingiza sukari kwa wale wenye makampuni kwa msimu huu, na utakuwa wa mwisho. Sasa na mimi natoa wito kwa private sector sasa, kwa mazingira hayo ya serikali ambayo yamekuwa predictable, maneno maneno hapana, wekezeni au vipi? Nimesema kila mtu ana role yake, serikali ina role na private sector ina. Sisi tutasimamia sasa. Mnataka tuwe stable kupunguza uingizaji wa sukari, tuta stand firm. We will withstand all kind of pressures from anywhere because we want employment for our youth. And as a minister for agriculture, I want to see farmers sell their sugarcane and make more money and live a good life. Nataka tuache kutupa miwa alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Mheshimiwa Kuriswa, hiyo inakuwaje hiyo? Tunatupa miwa alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Tumelaaniwa. Ni laana hii.
Ni uagizaji wa sukari ya nje kwa sababu ndani tunazalisha. Na mgogoro huu uliingia mpaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sukari ya Mahonda hainunuliwi bara, lakini mbona huku huku mahitaji ni makubwa kuliko mnachozalisha? Mnagombana nini? Watu wamekaza misuli, wanazungumza jambo hilo, lakini ukieleza halieleweki. Mahitaji ya sukari tani 36,000, uzalishaji tani 6,000. Mmeweka mipango mibovu na hatuwezi kuendeleza mpango mbovu. Si mmenielewa ninachosema? Na katibu mkuu nielewe vizuri, ukirudi kapange vizuri. Zuieni vibali vya nje mpaka sukari ya ndani inunuliwe. Huyu ana manufaa zaidi kuliko analeta kutoka nje. Kiwanda hiki kinazalisha tani 6,000, zinabaki vipi bohari? Sukari inabaki vipi bohari? Huo ni mpango mbovu wa wizara. Mpango mbovu wa wizara. Haiwezekani tumemuita mwekezaji, amewekeza, mahitaji alichowekeza nchini tani 36,000, yeye anazalisha tani 6,000, alafu zibaki bohari. Alalamike sina soko. Soko silipo. Ataiuza sukari yake yote tani 6,000, bado kuna wengine ataruhusiwa kuleta tani 30,000. Huyu 6,000 hana. Tena ndio wa ndani, anatulipa kodi, anaajiri, anawasaidia wakulima kulima, tunamwacha na sukari yake, tunakumbatia za nje. Huo sio utaratibu mzuri. Sio utaratibu mzuri hata kidogo. Nimemwambia katibu mkuu waende wakakae na waziri wake, warekebishe mfumo huo. Lazima tulinde wawekezaji wa ndani. Lazima tulinde bidhaa zinazozalishwa ndani. Na tunaweza kuweka mpaka sheria ya kumlinda mwekezaji wa ndani. Waziri aandae mswada apeleke bungeni, baraza la wawakilishi, wa kuwalinda wawekezaji wa ndani. Bidhaa hizi zimepitishwa na taasisi yetu ya nchi ya viwango ZBS, TBS, ina ubora. Kwa nini ibaki ghalani wakati nchi inahitaji zaidi? Huyu anazalisha kidogo, bado anashindwa kuuza. Huo ni mpango mbovu.
Mheshimiwa.
Watu pale Wizara ya Kilimo kazi yao ni kutoa vibali tu, na ninafikiri hao wote uje wafukuze wote tu pale, hawa they are useless. Kazi zao ni kutoa vibali, ndivyo wamekuwa wakiishi, vibali vya sukari. Bado wako hao watu.
Wale ukawatoe, wahamishie kwingine ambako hawatoagi vibali. Kama kuna vibali vya chanjo za mbwa wakatoe huko. Kila siku ni vibali, na vibali vile ni vya forgery vya ajabu. Wanapewa watu vibali hata wale ambao hawajawahi kusafirisha hata sukari. Halafu wakishapewa wanakwenda kuuza hivyo vibali. Wanapewa wengine wanachama wa CCM, wengine wa vyama vingine. Chukua hichi kibali, naye anakwenda kuuza kwa wale wanao supply. Nafikiri huo mtindo ni mbaya. Waziri, kawatoe wote wale wanaotoaga vibali pale wizarani kwako. Ndani ya siku 3 kawatoe. Wapangie kazi nyingine. Kama walisomea kutoa vibali, watapangiwa kutoa vibali. Mbona viko vibali vingine vya kulima? Haiwezekani. Wamekaa pale, they are so specialized. Na wale ndio special kwa ajili ya kupewa rushwa. Kwa hiyo waziri, nakuachia hiyo kazi. Waziri wa biashara kasimamie hilo. Ninyi maprofesa wa Wizara ya Kilimo na nini mkafanye hiyo kazi. They should get out. Tunataka twende mbele. Mambo ya kudekezana haya tunachelewa. Na watu hao watoa vibali hawawezi wakafurahia pakiona viwanda vinafanya kazi. Hawatataka. Kwa sababu kazi yao ni vibali, na hivyo vibali ndio vinawafanya waishi mjini. Nafuu waondoke tu waende kwingine. Waziri kawatoe hao, hapana kabisa. Yaya hamna hamna. Wawe wamesoma wamefanya nini, wapeleke kwingine huko. Wengine walete kwangu.
Na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Wanaopeleka majungu wapeleke. Hata mimi nikitaka hela sintakurudi, sintapata. Huyu mwekezaji akiacha expansion atatusaidia nini sisi? Inafurahisha nini sisi kuendelea kuagiza sukari nje? Inatusaidia nini? Inatusaidia chochote? Tunaweza tukajitegemea tukiacha tamaa. Kwa hiyo la sukari ni hilo.